Ndugu waandishi wa habari na wananchi, naomba nitumie nafasi hii kumwelekeza IGP Camillus Wambura kufanyia kazi masuala yafuatayo kuelekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya: Kuimarisha ulinzi kwenye nyumba za ibada na kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto barabarani pamoja na kuimarisha highway patrol usiku na mchana kwa mujibu wa sheria na bila kumwonea au kumpendelea mtu yeyote. Kila mmoja wetu akifuata sheria za usalama barabarani na kufanya matumizi sahihi ya barabara, tutasherehekea sikukuu hizi kwa usalama, amani na utulivu, kwa kuwa safari bila ajali inawezekana. Ndugu wanahabari na wananchi, kama mnavyofahamu, taarifa za ajali mbalimbali zimeonyesha dosari kwa baadhi ya vizuizi na vituo vya ukaguzi barabarani, kutozingatia matumizi sahihi ya barabara na hivyo kusababisha ajali. Jeshi la Polisi lishirikiane na TANROADS pamoja na TARURA likague maeneo yote nchini yenye vizuizi ama vituo vya ukaguzi, kuangalia kama vimewekwa kwa kuzingatia sheria na tahadhari ya usalama kwa watumiaji wengine wa barabara. Pale itakapokutwa vizuizi ama vituo vya ukaguzi vimewekwa bila kuzingatia taaluma na uzingatiaji usalama wa watumiaji wengine wa barabara, Jeshi la Polisi wakutane na taasisi au mamlaka husika ili kuviondoa katika maeneo hatarishi na kwa pamoja kukubaliana maeneo sahihi ya kuweka vituo hivyo. Ndugu wanahabari na wananchi, kumekuwa na matukio ya uhalifu yanayohusisha uhujumu wa miundombinu ya TANESCO, SGR na miundombinu ya barabara vikiwemo alama na taa za barabarani. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan haitamvumilia mtu yeyote yule atakayebainika kuhusika na uhujumu wa miundombinu yetu. Serikali inawekeza kiwango kikubwa cha fedha na fedha hizi ni za sisi Watanzania wote walipa kodi wa nchi hii kwa ajili ya kujenga na kuendeleza miundombinu mbalimbali kwa ajili ya kuwapatia huduma wananchi. Ndugu wanahabari na wananchi, nampongeza IGP Camillus Wambura na Jeshi la Polisi kwa ujumla kwa kuanzisha operesheni maalum ili kupambana kwa weledi na wezi wanaohujumu miundombinu ya TANESCO, SGR, barabara na miundombinu kwa ujumla. Ninaagiza operesheni hii maalum isiwe tu kwa mikoa michache bali iwe endelevu na kwa mikoa yote nchi nzima. Watuhumiwa wanaokamatwa na Jeshi la Polisi lihakikishe upelelezi unakamilika mapema na wahusika wanafikishwa katika vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Ndugu wanahabari na wananchi, nalielekeza Jeshi la Polisi kuwa mstari wa mbele katika kupinga na kupambana na vitendo vya rushwa kwa vitendo, na wale wachache ambao sio waaminifu, na waahidi wananchi kwamba hatua kali zitaendelea kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria. Ndugu wanahabari na wananchi, nchi yetu imeendelea kupata mvua nyingi katika baadhi ya maeneo nchini, na pamoja na neema za mvua inazotupatia ikiwemo ustawi wa kilimo na mazingira, mvua nyingi kupita kiasi husababisha kukatika kwa mawasiliano ya barabara na maeneo mengine kujaa maji. Naomba kutoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari kubwa katika maeneo yenye mikondo ya maji pale inapokatiza barabara. Wazazi na walezi wenzangu, tusiache watoto wetu kuvuka peke yao kwenye maeneo hatarishi ya maji au kuogelea kwenye madimbwi yanayoweza kusababisha watoto wetu kupoteza maisha. Ndugu wanahabari na wananchi, nitumie fursa hii kuwahakikishia wananchi wote kuwa nchi yetu iko salama. Ninawaomba Watanzania wenzangu, katika umoja wetu tuendelee kumwombea na kumpa ushirikiano wote Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika majukumu yake ya kuiongoza nchi yetu na hivyo kuifanya nchi yetu kuendelea kuwa katika hali ya amani na utulivu na kutufanya sisi wote Watanzania kuendelea kushiriki katika shughuli zetu za kiuchumi na kijamii. Amani na usalama wa nchi yetu ndio msingi wa ustawi wetu wa kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Kwa kumalizia, napenda kuwatakia Watanzania wote heri ya sikukuu za Krismasi na mwaka mpya wa 2025 wenye mafanikio tele. Asanteni sana kwa kunisikiliza na naomba niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.